Anaondoa kilio. Kila mwanadamu anapoishi anakutana na changamoto za aina mbalimbali. Changamoto zinatofautiana kati ya mtu na mtu. Mwingine changamoto zake anapozilinganisha na changamoto za mwingine anaziona za kwake ni kubwa zaidi. Lakini hata yule ambaye unapoona changamoto nazozipitia unafikiri za kwako ni wakati mwingine ni kubwa zaidi kuliko za kwake, naye akianza kuongea kama laiti akikufungulia yaliyoko moyoni, utaona naye ana changamoto nyingi na zikawa hazina majibu, zinatengeneza mateso ndani ya moyo, na yale mateso yanapoingia ndani ya moyo yanatengeneza kilio. Sasa mtu anayelia maana yake kuna kitu kimemtesa. Kwa kuwa amekutana na changamoto, amejikuta hana msaada, na changamoto zile amefika mazingira hazina majibu, kwa anajikuta anapata mateso. Yale mateso yanayotokana na changamoto hizo baadaye, kwa kuwa yamekuwa sasa ni mateso, yanatengeneza kilio. Sio lazima mtu uone analia machozi yanatoka. Wakati mwingine anaweza akawa analia hatoi machozi, lakini yapo machozi ndani ya moyo wake ambayo yanatoka, tena huenda ni mengi kuliko ile machozi ambayo angetoka katika hali ya kawaida, machozi yakadondoka. Kama ilivyo wakati mwingine mizigo. Kuna mtu anaweza akawa na mzigo, mzigo unaoonekana ni rahisi kumtua mtu, lakini mzigo ambao hauonekani sio rahisi kumtua mtu. Kwa unapomwona mtu ana mzigo ameubeba aidha kwenye kichwa chake, mtu huyo ni rahisi sana kumsaidia. Lakini kama mtu ana mzigo ambao haonekani, na hiyo ndiyo mizigo mingi zaidi kuliko ile inayoonekana, na inawafanya watu wanaishi wakiwa na vilio. Kama mtu unaona machozi yanamtoka mtu, ukiangalia na mzigo, ni rahisi kumwambia ndugu yangu, kwa nini unalia? Wakati mwingine unagundua ya kwamba kinachomsababisha nalia ni ule mzigo alioubeba kichwani mwake. Ametwishwa gunia, lakini hana uwezo wa kustahimili kubeba gunia, hata ukimwangalia kwa umbo lake. Lakini mwingine anaweza kawa na kilio ambacho anakilia, haonekani amebeba gunia mahala popote, haonekani kichwani amebeba ndoo, lakini ghafla kumbe japokuwa unakutana naye, lakini ana mzigo, na ule mzigo umetengeneza mateso, na mateso mwisho wake unatengeneza kilio. Ni kweli anaweza sitoe machoni kwako machozi, lakini akawa na kilio cha ndani kinamsumbua. Kilio kile kinaweza kusababisha wakati mwingine anatembea kwa kuwa na kilio kinacholia ndani ya moyo wake. Wakati mwingine anaweza kagongwa na gari. Si wote wanaogongwa na gari kwamba imetokea bahati mbaya au ni kwa sababu fulani fulani tu. Wengine ni kwa sababu ya ile mizigo. Kwa kumbe kwa mizigo mizito ameshindwa kustahimili, akajikuta anashindwa kustahimili vishindo, anajikuta na kilio ndani ya moyo. Wakati mwingine ameshindwa namna ya kukitua. Lakini nakwambia mchana wa leo, Yesu yuko tayari kukusaidia. Anaweza kutua mizigo ya kila mtu. Mpe Mungu utukufu. Haleluya. Haleluya. Mizigo ipo katika mfumo wa ngazi. Kama unavyoiona, ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, ngazi ya tatu, ngazi ya nne, ngazi ya tano, kulingana na maeneo unayoelekea, idadi ya ngazi. Mizigo ina ngazi yake. Mizigo mingine ina kipimo, wakati mwingine cha tani, cha kilogramu, cha uzito kadhaa, uzito kadhaa. Lakini kadri unavyoenda kukaa na mzigo, ndivyo mzigo ule unaendelea kuongezeka, kwa sababu utazalisha vitu vingi sana. Lakini katika hizo ngazi ndani ya mizigo hiyo, kwamba kuna Ngazi ya mtu mwenyewe binafsi, maana kilio cha mtu, mtu anatembea akiwa na kilio ndani ya moyo wake. Lakini kuna ngazi pia ya kilio cha familia. Mtu anatembea, familia inatembea ikiwa na kilio. Ghafla wamepotelewa na ndugu, wamepotelewa na mtu waliyempenda. Kwa maisha haya yatakuwa na kilio, familia hiyo itaingia kwenye kilio. Mtu amekutana na changamoto, anakuwa na kilio chake mwenyewe binafsi. Ni ngazi za mifumo ambayo wakati mwingine anajitokeza, lakini ipo ngazi pia wakati mwingine inaweza kahamia kutoka kwenye ngazi ya kilio cha familia. Kuna ngazi ya kilio cha taifa. Kwa taifa linaweza likawa linaomboleza kwa sababu mvua hamna, wanajikuta watu wanakufa kama wanavyokufa Somalia. Njaa ni kali, taifa linaomboleza. Kwa kunakuwa na kilio cha taifa, watu wanakufa, umeingia ugonjwa wa kutisha. Kama ambavyo Ebola inaweza kukumba labda mji fulani, inatokea taharuki, mifumo ya maisha inaanza kubadilika. Nasikia wamezika pale, kilio kinatokea kule, anakula kila kona watu wanalia. Kuna kilio kinaweza kikawa sio cha kitaifa, lakini kikawa cha dunia nzima. Wakati wa COVID-19 kila nchi ilikuwa na taharuki, watu wanazikwa, weupe kwa weusi, wasomi kwa watu ambao hawajasoma. Kilio kimeingia, kimetanda. Ashukuriwe Yesu Kristo, ni yeye peke yake mwenye uwezo wa kuondoa kilio. Haijalishi una kilio cha namna gani, na kuhakikishia kama utaamini jina la Yesu Kristo lenye uwezo wa kuondoa kilio kilichoko ndani ya moyo wako, msiba ulioko ndani ya moyo wako, yuko tayari kuondoa kilio kilichoko ndani ya moyo wako. Anachotaka tu, anataka uamini mchana wa leo. Haleluya! Mpe Mungu utukufu. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Sasa nataka nikuonyeshe hatua baada ya hatua. Biblia inasema katika Kutoka 3 mstari wa 7. Kutoka 3 mstari wa 7. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Baada ya Mungu alipotazama taifa la Israeli linaishi maisha ya mateso, Mungu alipotazama mateso wanayopitia, hakuna namna nyingine. Ni kweli Mungu anatumia watu kama ambavyo alimtumia Musa, lakini mpaka ashuke mwenyewe kutengeneza, japokuwa anatumia mtu. Kwa hiyo asipoulinda mji, yule aulindaye afanya kazi bure. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana asipoulinda mji, aulindaye afanya kazi bure. Kwa lugha nyingine, Bwana asipokutetea, hata kama ukijitetea bado ni ngumu kuchomoka. Ni kweli umetembea kwenye mlima kwa muda mrefu, na mlima unachosha, mapigo ya moyo yanaenda mbio kwa sababu mlima ni mgumu kupanda. Wakati mwingine unaona hivi, kweli nitafika juu, nitafika mazingira, nitamaliza mlima huu? Hata gari pamoja kwamba ina mafuta na inatumia umeme, lakini bado itabadilisha gia, itaanza kuhangaika. Kwa nini? Ni mlima. Inapofika, unapotembea siku zote kwenye kilio, amini kicheko kinakuja. Kwa sababu unapotembea kwenye mlima, unapanda mlima, baada ya mlima, kanuni, mlima hauwezi kuendelea mpaka mwisho. Yaani unatembea tu kwenye mlima, lazima itafika mazingira mlima utaisha, utafuata mteremko. Haleluya, watu wa Mungu. Sijawahi kuona mlima ambao mtu anaupanda halafu akimaliza kupanda halafu anapata tambarare au anaendelea na mlima. Baada ya mlima siku zote mimi huwa naona kuna mteremko. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa Mungu anapotazama kilio cha mtu, Anakuwa ameandaa mteremko, kwa kuwa kuna mlima mbele yake, anaandaa mteremko. Changamoto inapokuja, mtu anashindwa kuwa na imani. Hivi kweli nitavuka hapa? Anaona yeye atakuwa anaishi maisha ya kulia tu. Kumbe wakati unapoona kuna kilio, jua kwa tumaini la Yesu Kristo kicheko kinakuja. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema kuna wakati ambao mtu anaweza kaishi maisha ambayo hayana tumaini, maisha yenye mateso, kama maisha aliyokutana nayo Hana. Anatamani mtu wa kumpa faraja, hakuna mtu wa kumpa faraja. Ukiwa wakati kwenye eneo la mlima, ni wachache sana utakaokutana nao watakao kutia moyo. Ukiwa wakati wa kulia, wachache sana watakaochukua leso ili wakufute machozi. Wengine ndipo taanza kutengeneza uchungu zaidi, ili kama ulilia machozi yalitoka kijiko, angalau basi yatoke hata kikombe, ndio mioyo yao ifurahi. Lakini wakati huo huo wanapokuchorea mstari kwamba hapa usivuke, Yesu Kristo anafuta mstari yule, halafu unavuka tena, unapata ushindi, unaingia ng'ambo ya pili. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Maana wengine wanasema nachora mstari usivuke, lakini Mungu anasema leo ni siku na saa ya kuondoa kilio ambacho kimekusumbua kwa muda mrefu. Mungu anapoona umeimba wimbo wa huzuni, anasema hata kama hujui kutunga wimbo wa huzuni, nitakutungia wimbo wa furaha, ili majira ya huzuni yabadilike, yaingie majira ya furaha. Kanuni yake, hapendi kuona mtu analia, hapendi kuona mtu anateseka, anapenda kuona watu wakitembea na amani, wakiwa na burudiko la kweli ndani ya maisha yao. Kwa sababu anasema nakupa tumaini katika nyakati za mwisho za kukata tamaa, ili kilio chako kigeuke kwa furaha. Ni mpaka umpe Mungu tumaini. Hapo ndipo utakapoona uwezo wake na nguvu yake. Utakapomweka karibu, utaona uwezo wake. Niliwahi kusema siku moja nafundisha, wakati mwingine utoto ni mbaya sana. Wakati wa majaribu wa kilio ni wakati ambao watu wanafikiri kitoto. Haleluya watu wa Mungu. Anamuuliza mtoto, anamuuliza baba yake, naona ile ndege mbona ni kadogo sana kale kandege, hivi watu wanaingiaga kweli, wanakaaga mle, mbona ni kadogo sana? Baba yake anamwambia, mwanangu, ni kwa sababu naiona iko mbali, lakini laiti ukisogelea karibu, haleluya watu wa Mungu, utaona ile ndege ni kubwa na watu wanaingiaga wengi sana na wanaweza kusafiri. Ile ni kwa sababu iko mbali na wewe uko mbali. Wakati wa kilio ni wakati ambao watu wanakuwa hawaoni solution, wanatafuta solution kwa mawazo yao, wanatafuta solution ya namna kufutwa machozi. Kuna watu wengi wamejitupia hata kwa vijana wa kiume ili angalau wafutwe machozi. Anasema natamani wa kunipenda, maana kila ninayempenda anaishia kunifanya mimi kulia, analia sana. Kumbe alikuwa anajitupia kwa watu kwa namna ili afutwe machozi kwa namna ambayo anaifikiria yeye. Mwache Yesu Kristo akufute machozi. Ikifika wakati wa kufutwa machozi, hata yule ambaye alikufanya ulie atakuja kukufuta machozi bila yeye kuelewa. Haleluya watu wa Mungu. Mwanangu, hii ndege unaiona hivyo ni kubwa, ni ndogo, ni kadogo sana, kwa sababu uko mbali naye. Akaamua kumpeleka eneo la uwanja. Alipompeleka eneo la uwanja, akaona ndege ile ni kubwa sana. Akashangaa, baba, nimeamini kile ulichokuwa unaniambia. Kumbe mchungaji ni kama daraja. Ukimwamini mchungaji anaweza ukaamua, nasema daraja huwa linawekwa mahali pa hatari. Kama unavyojua daraja haiwezi kuwekwa mahali popote. Sehemu kuna tambarare, hakuna hatari yoyote, halafu mtu akaweka daraja. Haliwezi kuwekwa daraja eneo ambalo sio hatari. Mchungaji anawekwa maeneo ambayo ni hatari. Ndio maana tumeitwa ili tuwasaidie watu katika mazingira ya hatari, Sisi tufanyike kuwa daraja. Ukiamini daraja, nikikanyaga nitavuka kwenda ng'ambo ya pili. Kama ukiamini daraja, lazima utavuka mto ule, utafika ng'ambo ya pili. Mtu hawezi kwenda Kigamboni ni mpaka kubali kukanyaga daraja. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Punga mkono wako juu kama unanielewa vizuri. Mchungaji ni kama wakala. Unataka kutoa fedha, nenda kwa wakala M-Pesa utatoa fedha. Sio lazima iwe benki. Kiamini maneno ya mchungaji, kaamini mafundisho yake, ukaacha mafundisho ya mafuta na maji, ukaamini injili ya kweli ambayo ni injili sahihi, maisha yako yatakuwa sawa. Kikanyaga daraja lile, hakika utavuka ng'ambo ya pili. Haleluya watu wa Mungu. Hata kama kuna watu wamekuchorea mistari hapa usivuke, watashangaa umeshavuka na mstari. Walipokuchorea na mstari mwingine, umeona huu umevuka, wakashangaa na mstari mwingine umevuka, wakachora na mstari mwingine wakakusemea mpaka kwa bosi ili usivuke, wakashangaa na mstari mwingine umevuka, wakakusemea wengine kwenye familia mpaka kwenye ukoo, wakachora na mistari usivuke, hapa hawezi kuvuka, wakashangaa tena unavuka. Walipochora mistari wakasema mstari hii haiwezi kukusaidia. Kule ukakutana na daktari bingwa ambaye Mungu amemwandaa, wakashangaa na mstari umevuka, wakakuwekea muda. Anasema huyu kwa muda huyu najua hatakuwa na uwezo wa kuendelea na wokovu kwa muda huu aliokoka. Lakini unashangaa umemaliza miezi, umemaliza miaka, na saizi bado unadunda. Mwimbaji mmoja anasema ninadunda nadunda na Yesu. Haleluya! Kumbuka siku moja binti moja alikuwa na kilio, nikawa nahubiri kama ninavyohubiri sasa hivi, nikaanza kuona natoka na machozi. Baadaye akaniona, mtumishi wa Mungu, naomba nikone. Miaka hiyo nilikuwa sijaanza hata huduma ya kichungaji, miaka mingi sana. Haleluya watu wa Mungu. Kahubiri tu kama mwinjilisti. Akaniona binti yule anaonekana umri wake umeenda sana. Wakati amekaa na mimi akaanza kulia. Akamwambia, mbona unalia sana hapo kwa uchungu sana? Akasema nimesikia jinsi unavyohubiri hapo, nimeguswa sana. Nikamwambia umeguswa na nini? Akasema mimi nimekuwa, yani amekuwa kizini na majini usiku. Anajikuta asubuhi akiamka hali ya mwili wake imebadilika, wanawake wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Anashangaa yuko tofauti. Anakuja kugundua kweli alivyokuwa anaota ni kweli, alikuwa kwenye tendo hilo, alikuwa anafanya zinaa, lakini anazini na majini usiku. Ameteseka kwa miaka mingi sana. Anasema niliogopa hata kumwambia mama yangu mzazi, sababu niliona ni jambo la aibu, kwa sababu nilikuwa nafanyia vitendo vibaya vilivyo vya aibu sana na majini. Analia, sasa mtumishi wa Mungu naomba nisaidie, kwamba yupo Yesu Kristo anaweza akakufuta machozi ambayo hakuna mtu mwingine una uwezo kuyafuta. Ungeweza kumweleza mama, bado asingeweza kuyafuta, japo uliona aibu. Hata mwingine asingeweza kuyafuta, hata mimi siwezi kuyafuta. Lakini leo ninamhubiri Kristo niliyekuwa namhubiri saa ile, ndiye mwenye uwezo wa kufuta kilio na machozi yako ambayo umesumbuka nayo kwa miaka mingi. Na kama unaamini hayo, piga magoti. Nilipoanza kuomba, mapepo mengi yalilipuka, kumbe yale yaliyokuwa zini naye yakaanza kuondoka, limefunga naye pete. Kama yule majuzi kati ambaye nilikuwa namuombea mahali hapa, akashuhudia na kwenye mkutano, alikuwa amefunga mpaka ndoa ambayo na pete, amevishwa pete ambaye akijiangalia kwenye mkono haoni pete, lakini kumbe amefungwa mpaka amevishwa pete na majini. Mimi sijui kilio ulicho nacho, sijui kile kilio ulicho nacho. Kwa nini ukubali kuwa mtumwa? Maana mtumwa ni yule mtu anaishi maisha ambayo hayapendi kuyaishi. Hey, unajikuta bwana wako anakulima uti. Wakati mwingine unaishi maisha mateso, unalia kile ambacho huoni mtu wa kukusaidia. Unaishi katika hali ya upweke, unatamani kupata msaada, lakini hakuna mtu mwenye uwezo wa kukusaidia. Yeye anasema katika ile Matendo ya Mitume 10:38, habari za Yesu wa Nazareti, Jinsi Mungu alivyomtia mafuta na Roho Mtakatifu na nguvu, akatembea katika maeneo mengi akiwaponya watu wote walioonewa na Ibilisi, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, huyu Yesu alitembea maeneo mengi, kawaponya wote walioonewa na Ibilisi. Anajua kilio ulicho nacho, ya kwamba unaonewa, hukupaswa kuendelea kuonewa. Kwa nini ukae hivyo mpaka ufe? Kwa nini uzuiliwe baraka zako kwa sababu ya kilio kilicholetwa kupitia ndoto? Lazima leo ukasirike kama simba na uwe na maamuzi magumu kama simba aliyejeruhiwa. Simba aliyejeruhiwa hawezi kuwa kutaka suluhu na aliyemjeruhi. Shetani anayekujeruhi haupaswi kuwa na suluhu naye. Lazima ukasirike kama simba aliyekasirika baada ya kujeruhiwa. Lazima tafute namna kujihami ili aweze kupambana. Hawezi kuingia kwenye maombi ukaingia kwenye maombi kama mtu ambaye anampembeleza shetani. Lazima uingie kwenye maombi ungurume kama simba aliyejeruhiwa. Hautaki kusikia neno lolote zaidi ya kupambana na mapepo, zaidi ya kupambana na ibilisi, zaidi ya kupambana na majini. Hii ni majini ambayo yamekuaibisha, yamekufedhehesha. Hauishi kama mwanaume wa kawaida, hauishi kama mwanamke wa kawaida. Yamezaa na wewe watoto, wewe hujui. Inaweza kama amekutesa, utamani uendelee kukaa hivyo. Leo ni siku ambayo lazima na wewe mcholee mstari shetani, mwambie hapo usivuke. Ukivuka lazima ukione cha moto. Kwenye kitanda changu usivuke, wala usiingie. Ukivuka ukaingia kwenye kitanda changu lazima ukione cha moto. Maana wengine walipozini na majini akasema labda ni barehe tu ya kawaida, labda ni mazingira ya kuingia kwenye ujana tu, labda ni mazingira nimemkumbuka mume wangu mke wangu. Kumbe anajikuta na zini na majini, ameteseka, anahangaika, majini yamemwendesha, yamekuwa ni house girl, amekuwa ni mume, yamemfanya kuwa mke, ameteseka. Binti yule akasema, nimeamua kukataa, yatosha kwa muda ambao nimeendeshwa na shetani, nimeishi maisha ya utumwa. Ile binti baada ya majini na mapepo kuondoka, akajisikia hamu hata ya wanaume imeisha, hamu ya kuangalia picha chafu imeisha, hamu ya kwanza kwa ile hali ya ndoto tangu alipoingia, zile ndoto zikaishia hapo. Kumbe Mungu kilio kilichoingia kwa miaka mingi anaweza kakiondoa kwa sekunde moja. Chapie Yesu makofi, mpe Mungu utukufu.